Umeandika kichwa cha somo tayari eh? Mama, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 anza mstari wa kwanza hadi wa 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yake ya kuumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ile siku ya saba Mungu hakufanya kazi yoyote. Mungu alistarehe. Mungu alifanyaje? Alistarehe, akaacha kuifanya kazi yake. Lakini hakuacha kufanya kazi yake, isipokuwa alikuwa amemaliza kazi yake aliyoifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alistarehe siku ya saba. Sabato maana yake ni starehe, rest. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya saba Mungu alistarehe, akaacha kuifanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafanya kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita ya juma. Akawa amemaliza kufanya yote aliyofanya. Ile siku ya saba ilivyoingia, akawa amemaliza kazi, akastarehe. Ikawa siku ya Sabato ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana katika siku hiyo alistarehe, akaacha kufanya kazi yake aliyokuwa akiifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Sabato hii tunayoiona leo, Sabato tunayoiona leo ambayo watu wengi hawaijui na wanaishika hiyo Sabato, badala ya kuishika Sabato ya kweli, wanaacha Sabato ya kweli, wanashika Sabato ambayo kimsingi si Sabato. Na hata kama ingekuwa Sabato, si Sabato kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona wa kwanza kuingia katika raha ya Sabato ni nani? Ni Kristo. Ni Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye wa kwanza kustarehe katika kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tuone Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15.
Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba kumbukeni ya kuwa ninyi mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri.
Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wake wenye nguvu.
Ujue kwamba Bwana Mungu wako alikutoa katika nchi ya utumwa huko Misri kwa mkono wake wenye nguvu.
Na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli waliamriwa kuishika Sabato. Manake waliamriwa kustarehe siku ya saba. Bwana Yesu apewe sifa. Katika siku ya saba ya juma waliamriwa wastarehe. Lakini walistarehe kutokana na nini? Mungu alistarehe akaacha kuifanya kazi yake aliyokuwa akifanya. Kazi ya Mungu ilikuwa ni nini? Uumbaji. Alikuwa akiumba katika siku sita, na wana wa Israeli walistarehe katika kazi gani?
Watu wa Mungu. Hamjui wana wa Israeli walistarehe katika kazi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameeleza kabisa hapa katika Kutoka, katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ule mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 15 anasema ukumbuke kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na kwamba Bwana Mungu wako alikutoa kwa mkono wake ulio hodari ulionyooshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo akakuamuru uishike Sabato. Wana wa Israeli tangu wamekwenda katika nchi ya Misri hawakupumzika hata wakati mmoja. Walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wakitumikishwa kila itwayo leo. Hawajawahi kupumzika. Hawajawahi kustarehe. Hawajawahi kuwa na muda wa kumtafakari Bwana Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili waweze kukumbuka alichofanya Mungu wao kuwatoa katika nchi ya utumwa, akawaambia mtaishika Sabato, hamtafanya kazi yoyote katika hiyo siku, bali mtastarehe, mtastarehe kwa kunitafakari mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtastarehe, mtafakari matendo yangu makuu niliyotenda kwenu, mtafakari upendo wangu niliyotenda kwenu, nikawatoa katika nchi ya utumwa, katika mkono wa Farao, na leo mnastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Mlikuwa hamjawahi kustarehe, mlikuwa hamjawahi kupumzika, mlikuwa hamjawahi kuacha kufanya kazi, mlikuwa chini ya mjeledi kila itwayo leo, lakini mimi kwa mkono wangu niliwatoa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walistarehe kutoka katika utumwa waliokuwa wakitumikishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alistarehe kutoka, akaacha kufanya kazi yake aliyokuwa akiifanya. Na starehe ya wana wa Israeli ilikuwa inawapa fursa ya kumtafakari Mungu huyu aliyewatoa katika mkono wa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama sisi tunastarehe leo, hatuwezi kustarehe starehe ya wana wa Israeli, na hatuwezi kustarehe starehe ya Mungu aliyostarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo wewe ukashika sabato ya wana wa Israeli, unajidanganya. Unajidanganya. Kwa sababu tabu yao sio tabu yako. Si unanielewa? Tabu waliokuwa wakipitia wao sio tabu unayopitia wewe. Na lazima ujue kwamba sabato ya wana wa Israeli ilikuwa ni kivuli cha sabato halisi. Sabato ya wana wa Israeli ilikuwa ni kivuli cha sabato halisi. Sasa ukishika sabato ya wana wa Israeli unashika kivuli. Ukishika sabato ya wana wa Israeli utakuwa unashika mfano wa sabato, lakini si sabato yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja. Tuko pamoja kidogo. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Labda niseme neno hili kwanza. Mungu alistarehe akaacha kazi yake aliyokuwa anaifanya, si ndio? Na wana wa Israeli walistarehe wakaacha kufanya kazi katika hiyo siku ya saba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna anayeweza kustarehe mpaka awe na kitu anachofanya, awe na kazi anayofanya. Kwa hiyo akiacha kufanya hiyo kazi ndipo atakapokuwa amefanyaje? Amestarehe. Kwa hiyo hauwezi kustarehe kutoka katika kazi ambayo huifanyi. Sio kama nimeeleweka. Hauwezi kupumzika kufanya kazi ambayo hujawahi kuifanya. Hiyo ni ngumu.
Ya saba akastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa akifanya kazi siku sita. Kwa hiyo alipumzika nini? Alipumzika kufanya kazi. Aliacha kufanya kazi katika hiyo siku. Kuna kazi alikuwa anaifanya, lakini siku ya sita akaacha kufanya ile nini? Ile kazi akaacha kuifanya. Kwa kuna kazi alikuwa anafanya. Na tumesema alikuwa anafanya kazi ya kuumba tangu siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Bwana Yesu apewe sifa. Na wana wa Israeli walikuwa utumwani. Walikuwa wanatumikishwa, walikuwa wanaumizwa, walikuwa wanateswa. Kwa starehe yao ilikuwa ni kuwatoa katika yale mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni kuwatoa katika yale mateso. Mungu akaamuru wastarehe siku ya saba ili kumkumbuka yeye jinsi alivyowatoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Ndio maana akasema mkumbuke kwamba nyinyi mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri, na kwamba mimi niliwatoa kwa mkono hodari ulionyooshwa, na kwa sababu hiyo nikawaamuru muishike Sabato. Mkumbuke kwamba mlikuwa watumwa, msisahau kwamba mlikuwa watumwa. Japokuwa leo mko huru, lakini msisahau kwamba mlikuwa watumwa. Kwa nini? Mkikumbuka kwamba mlikuwa watumwa na mkagundua kwamba leo mko huru, mtakumbuka kunitukuza kwa sababu niliwatoa katika utumwa. Mkikumbuka kwamba mlikuwa watumwa na leo mkajua kwamba mko huru, mtajua kwamba uhuru wenu umetokana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo uhuru wenu hautawaharibu, uhuru wenu utawapa sababu ya kunitukuza mimi na kujua kwamba naweza kuokoa hata katika mambo mengine ambayo mtakutana nayo huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kama niliweza kuwatoa katika nchi ya utumwa, katika mkono wa Farao, kwa mkono ulionyooshwa, kwa ishara nyingi na ajabu nyingi, nikastajabisha Misri yote na ulimwengu wote. Hata leo kama mtapata shida, mtaweza kuwatoa katika mateso. Na watoa, mkumbuke kwamba mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri, nikawatoa kwa mkono ulionyooshwa, nikawapa kustarehe. Kwa hiyo katika hiyo siku ya starehe mkumbuke, hata kama mnapitia taabu gani, hata kama mnapitia mateso gani, kumbukeni. Mstari wa 6 mpaka 10 anayeandika 6 mpaka 10 anayeandika, anayesoma asome kuanzia mstari wa 9 hadi 10.
Kutoka 3:9 hadi 10.
Na
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia.
sikiliza maelekezo ya Mungu. Anasema nini?
Cha wana wa Israeli kimenifikia.
Kilio cha wana wa Israeli kimefanyaje?
Kimenifikiria.
Kimenifikiria.
Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Na mateso ambayo Wamisri wanawatesa nimeyaona.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nimesikia kilio chao na nimeona mateso yao. Kwa hiyo nakutuma uende katika Misri ili ufanyeje?
Uwatoe.
Ukawatoe. Uende kwa Farao ukawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Uwatoe katika utumwa ili waache kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili watoe katika hayo mateso wanayoteswa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walistarehe kutoka katika kazi waliokuwa wanafanya. Kazi gani? Ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda niseme kitu hiki. Sabato ziko nyingi. Umenielewa? Umenielewa? Hata shamba lako lina sabato. Shamba lina sabato. Hata nchi ina sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe ili upate ufahamu. Twende Mambo ya Walawi 26. Soma mstari wa 43.
Ya Walawi 26 mstari wa 43. Nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu, naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimezichukia amri zangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa sababu watu hawa wameacha amri zangu, wamechukia amri zangu kwa mioyo yao, nitawatoa katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawaondoa katika nchi, na nchi itastarehe. Nchi itastarehe pasipo kuwepo wao. Wao ndio wanafanya nchi isistarehe. Kwa hiyo nchi nayo itashika sabato. Itashika sabato nchi kwa muda wote ambao watu hawa watakuwa nje ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inashika sabato. Sasa inashika Jumamosi. Watu wamehamishwa katika nchi, wameondolewa katika nchi kwa sababu ya uovu wao. Nchi imebaki bila watu. Watu wamechukuliwa mateka. Ni siku moja, ni siku mbili. Hao walikuwa wanaondoka Jumapili, Jumamosi wanarudi. Hao walikuwa wanaondoka Jumamosi kwa sababu ndio Sabato. Mwaka wa saba utafanyaje? Utamwachia huru bure. Na huyu mtumwa umenunua kwa pesa yako, lakini unaamriwa mwaka wa saba lazima umwache huru. Na huyo mtumwa aking'ang'ana akasema mimi siondoki hapa, sheria ilikuwa ni kwamba unampeleka mlangoni, alafu unamtoboa sikio kwa umma. Mnajua umma? Unamtoboa sikio kwa umma akiwa mlangoni, na huyo atakuwa mtumwa wako milele, atakuwa mtumwa wa kudumu kwa hiari yake mwenyewe, lakini wewe ulishamwachilia. Na kwa nini anatobolewa tena mlangoni? Anatobolewa ili wa ushuhuda kwamba yuko hapo kwa hiari yake mwenyewe. Usije ukapata adhabu ya kutomwacha astarehe, wa kutomwacha apumzike, wa kutokumwacha aishike Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaona jinsi Sabato zinavyotofautiana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Wana wa Israeli Mungu aliwatoa katika utumwa nchini Misri, akawapeleka katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Aliwapeleka kule ili wastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili waingie katika raha ambayo walikuwa wameikosa kwa miaka yote hiyo. Na nimesema hapa kwamba wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, ama Sabato ya wana wa Israeli ilikuwa ni kivuli cha Sabato halisi ambayo ndio Sabato tunayoshika sisi, mimi na wewe. Ni rahisi kusema kwamba mtu akakudanganya kwamba wewe haushiki Sabato kwa sababu hujui Sabato ni nini, na kwa sababu hujui siku ya Sabato ni ipi, na kwa sababu hujui Sabato inashikwaje, utasema kweli mimi sijawahi kushika Sabato, na utaanza kushika Sabato.
Sasa utaanza kushika sabato gani? Sabato ambayo ni kivuli cha sabato ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaweza ukashika sabato ambayo ni kivuli cha sabato ya kweli, ukaacha sabato yenyewe. Yeyote anayeshika sabato kwa kushika siku, huyu anashika kivuli, haishiki sabato ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kama una mtoto wako, shika mtoto wako. Taja Kanaani kwamba ndiko kuliko kuwa raha ya sabato kwa wana wa Israeli. Alikuwa na maana, nitakuonyesha maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Waebrania. Waebrania sura ya 3. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba wote tushike Bible zetu mpaka Waebrania sura ya 3. Waebrania 3. Tuko pamoja? Changamka kufungua Biblia. Sifungue Biblia kama chekechea. Tumefika Waebrania 3. Tusome kuanzia mstari wa 7. Tumefika? 1, 2, 3, twende. Halo, halo. Unajua haleluya, haleluya. Alo, mwambie jirani yako unaamini? Muulize tena, moyo wako ni mbovu au mzima? Wengine wanashuhudia mioyo mibovu. Sema tu mbovu, Yesu nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa jamaa hawakuamini, na kwa sababu hiyo Mungu akahukumu kwamba wana mioyo mibovu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na ndio maana hawakuingia katika raha yake, hawakuingia katika starehe yake, hawakuingia katika sabato yake. Twende. 1, 2, 3, twende. Anza upya 12. 1, 2, 3, twende. Twende. Mstari wa 16 kuna sauti sio. Wewe mbona usomi? Wewe mbona usomi? Ni Bible mnazo. Why? Kwani hamsomi? Sisikii sauti zenu. Sisikii sauti zenu. Unajua kusoma? 1, 2.
Sio wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Basi. Ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Hao ni kina nani? Wana wa Israeli. Tena Akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Kina nani? Wana Israeli. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Halo? Hawakuweza kuingia wapi? Misri. No, Kanaani. Hawakuweza kuingia wapi? Kanaani, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe anaposema hawataingia rahani mwangu, alikuwa anamaanisha kwamba hataingia wapi? Kanaani. Anaposema hawataingia katika starehe yangu, alikuwa anamaanisha hawataingia wapi? Kanaani. Anaposema hawataingia katika sabato yangu, alikuwa anamaanisha wapi? Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Twende pamoja, tuko pamoja mpaka hapo. Sura ya 4. Sura ya 4. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Walisikia habari ambazo Mungu aliwaahidia, aliwaambia, lakini ile neno halikuchanganyika na nini? Na imani. Hawakuamini, hawakuiamini lile neno ambalo Mungu aliwaambia. Walichukulia kama vile wanataka waone kwa macho yao, wasifanye chochote bila kuona kwa macho yao. Na Mungu alitaka waamini ili waweze kuchukua hatua ya kuingia katika nchi ya ahadi. Wakasema yale majitu, hey Bwana we, sisi ni mapanzi mbele yao, hatuwezi. Wakalia na kugaragara, wakasema hatuwezi kuingia katika ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mara ngapi unasema jambo hili ni gumu, mchungaji anasema tu, lakini angelibeba tu dakika, angevaa viatu hivi tu, Mungu akaona vingemfaya sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchungaji anakuambia kwa faida yako, anakushauri kwa faida yako, anataka uchukue hatua ya imani ili kuendea vile ambavyo unataka kufikia. Tahadharisha kwamba niwe mwangalifu nisije nikachukua nafasi yake kwa watu, kwa kuwasaidia watu. Alichoniambia mimi ni mhubiri wa Injili, niwaeleze watu habari za Kristo, alafu zile habari wanazosikia waziweke kwenye matendo na watapata majibu. Ile Injili unayosikia mahali hapa unatakiwa kuiweka katika matendo. Umeambiwa kitu hiki unatakiwa ukiishi, unachukua hatua na utapata majibu kutokana na kile ulichofundishwa. Utukufu, sifa na heshima utamrudishia nani? Bwana Yesu. Na kama furaha ikizidi kipimo, ukaona hapa siwezi kunyamaza, lazima nitoe sadaka, sadaka utampa nani? Bwana Yesu. Maana kuna watu hawatoi sadaka kwa sababu wanajua sadaka wanampa mchungaji. Kwa hiyo wanaona hatuwezi kumnufaisha mchungaji. Mchungaji ana mikono miwili, ana macho mawili, ana mdomo, ana masikio, ana miguu, afanye kazi. Wanasema ni kweli mchungaji ana masikio mawili, ana macho mawili, ana mdomo, ana miguu, ana mikono, tena ana nguvu. Lakini kazi anayofanya mchungaji ni ngumu kuliko kwenda sokoni. Umenielewa? Hakuna mtu hapa atakayeulizwa kwani ulipata hasara kwenye biashara yako? Bwana Yesu anakuuliza, kwani ulipata hasara kwenye biashara yako siku ile? Hawezi kukuuliza, ni ujinga wako. Umefanya ujinga, shauri yako. Hivyo vitu havimuhusu, japokuwa vinamuumiza kwa sababu amekuita ustawi katika yeye.
Lakini mimi nitaulizwa, nilikupa swali, kwa nini hayuko hapa? Wewe ni kazi yangu katika Kristo. Kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Wewe ni kazi yangu. Kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Sasa huu ni moto wa jehanamu, ujue. Kama hujui, itapimwa kwa moto wa jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikionekana kwamba kazi ya mchungaji Jovin ikijaribiwa katika moto wa jehanamu haiwezi kuteketea, atakuwa huyu mtu atakuwa amebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu ataifurahia kazi yake. Lakini hii kazi ikishindwa kupenya jehanamu, atapata hasara, na yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Ushawahi kuona nyumba inaungua, watu wanakimbia kutoa mtu? Ndio hivyo atakavyookolewa, kazi yake ikiteketea. Chupu chupu, umeshalewa na moshi, karibu unazimia wa kupepea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kinachonipa wakati mgumu kama hivyo nini? Ni wewe. Ni wewe. Hapa kuna watu hawajawahi kufunga hata siku moja, hata kutwa moja hawajawahi kufunga. Hapa wapo. Justin ametoka huko juzi, ametushuhudia, lakini bado hapo ambao hata siku moja akasema nafunga, Mungu nisaidie. Asiombe kwa ajili ya mchungaji, aombe kwa ajili yake, Mungu nisaidie kuingia mbinguni. Hajawahi. Lakini mchungaji ukiingia kwenye maombi, Baba, kila mshirika wa Sinagogi la Kristo asirogeke, asipate hasara kwenye kazi yake, asiugue, asirudi nyuma, asianguke, asikose mbingu, familia yake isifarakane, watoto wake waokolewe, wafaulu masomo, walio kwenye ndoa wastawi kwenye ndoa, wakujue wewe mchungaji huyo. Sasa mko ngapi hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nataka niache kazi hiyo niende mtaani, sijui nauza njugu, sijui natembeza maji, sijui niko dukani, change change. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoa nitakula, usipokula Mungu, usipotoa Mungu ataleta kunguru. Lakini sitoki kwenye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Usipotoa Mungu analeta kunguru kabisa kabisa. Kunguru analeta chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli. Naweza kuwa nyumbani, naweza kuwa mahali popote, sina hili wala lile, na uhitaji wa pesa. Na uhitaji wa pesa. Hakuna mshirika wa Sinagogi la Kristo ananikumbuka. Nakuta pesa hiyo njwe inatoka huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kunguru analeta. Kunguru analeta. Siku moja tukawa na uhitaji nyumbani. Kuna mtu mmoja aliombewa pale nyumbani. Akatoa 10,000 yake ananipa mtumishi. Nikamwambia usinikosee adabu. Usinikosee adabu. Oh, unajua natoa sadaka. Nikamwambia we, mbona hukunipa sadaka kabla ya kukuombea? Nenda na sadaka yako. Siku Mungu akikwambia unipe sadaka, utanipa. Kaondoka na 10,000 yake. Siku hiyo Mungu kamkumbusha atoe sadaka. Akampigia mama watoto simu. Namba yako ya Voda. Hii ya kwangu. Haya, natuma sadaka. Nitamwambia baba Ndire laki. Kutoka 10,000 kuja laki. Bwana Yesu apewe. Naishi. Naishi. Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo sadaka yako mimi hainisumbui, na nataka niwaambie mimi sili sadaka zenu, mkae mkijua.
Sadaka zenu ziko kwa ajili ya kufanya maendeleo yenu hapa. Si mimi sili sadaka zenu, wala mchungaji Diki hali sadaka zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kuwa mchungaji ili uje kula sadaka, hola. Hola. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa hawakuingia. Mungu aliwaambia Kanaani ndio starehe yenu, muamini ili muingie. Hawakukubali kuamini, kwa hiyo wakafia jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimekuambia Kanaani haikuwa starehe yenyewe, japokuwa wao walitoka katika utumwa wakienda Kanaani wakijua kule ndio kwenye starehe, na Mungu alisema ndio starehe yao kwa sababu wao walikuwa wanatumikia kivuli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama wao walitumikia kivuli na sabato yao au starehe yao ilikuwa ni Kanaani, sisi Kanaani haiwezi kuwa starehe yetu. Utasema Kanaani ni mbingu. Ngoja nikwambie, mbingu haiwezi kuwa Kanaani yetu. Kama mbingu ikiwa Kanaani yetu, basi starehe yetu itakuwa sawa na wana wa Israeli. Bado mbingu ni kivuli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tumefika mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Maana sisi tulia na wewe mtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Mstari wa 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia katika raha yangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watakaoingia humo, na wale waliobaki waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu. Sasa napambana upepo alafu tunapoteza maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Maana yake kutokuamini kwao kulihesabiwa kuwa kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu. Maana, sema maana, maana kama Yoshua angewapa raha, asingalisema siku nyingine baadaye, asingeinena siku nyingine baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kuna watu hawajanielewa. Umeanzia wapi mstari? Mstari wa 7. Katika mstari wa 7 kuna neno nataka ulione. Anasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kinachofuata sasa, Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama Yoshua, wote mnajua kwamba Yoshua ndiye aliyewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, sio Musa.
Bwana Yesu apewe sifa. Yoshua ndiye aliyoingiza katika nchi ya Kanaani. Kwa maana hiyo tunasema ndiye aliyoingiza katika starehe, ndiye aliyoingiza katika raha, ndiye aliyoingiza katika sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ona kinachoendelea hapa, anachosema. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Kama Yoshua alivyoingiza katika Kanaani, si ndio? Kama alivyoingiza katika Kanaani, angekuwa amewaingiza katika ile raha, asingelinena siku nyingine kwamba kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Kwani kwa kusema hivyo anasema maana iko raha nyingine ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama iko raha ya Sabato, manake hawa watu walikuwa hawajaingia katika raha ya Sabato. Ni kweli wamefika Kanaani kutoka Misri, nchi miminikao maziwa na asali. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi ambayo sio ya kumwagilia mbegu, sio ya kumwagilia miche, ni nchi inayonyeshewa mvua kutoka mbinguni. Ni kweli mazao yapo, matunda yapo, maziwa yapo, asali ipo, lakini hivyo vitu havikuwafanya waingie katika raha ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asante kwa ajili ya watu wanaonielewa. Haikuwa Sabato yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sasa mstari wa 9. Asema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwamba nini? Musa nani? Yoshua mwenyewe hakuingiza katika raha yenyewe. Hakuingiza katika raha ya Sabato. Aliwaingiza Kanaani ndio. Na Mungu aliwaambia, ndio maana nikamwambia mshike Sabato kwa sababu niliwatoa katika nchi ya utumwa kwa mkono ulionyooshwa, nikawapeleka katika nchi ya Mhiti, Mkanaani, Myebusi na Mwamori, nchi imiminikayo maziwa na asali, na huko mkastarehe. Lakini bado walipofika kule wakapata vyote hivyo, wakajiona kwamba kumbe bado hatujaingia katika raha yenyewe. Ni kweli walikula, ni kweli walikunywa, ni kweli walistarehe, lakini sio Sabato yenyewe ambayo Mungu alinena. Wao walikuwa na kiburi, na Kanaani ilikuwa ni kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi cha Sabato yenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani kila mmoja aelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wana wa Israeli hawakuingia kwa sababu kutokuamini kwao. Sasa ukitaka kuelewa, twende Warumi 9. Nitasoma kuanzia mstari wa 30. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo kwa imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya lile jiwe, juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na kwamba na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kule walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini kwao kulihesabika kwamba ni uasi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbe hawa walikuwa hawatafuti, asikwambie mtu kwamba walikuwa wanatafuta kuingia katika nchi ya ahadi.
Na ndio maana baada ya kufika katika nchi ya ahadi bado wakaona kwamba hawajastarehe, wanahitaji starehe zaidi. Na ndio maana Mungu akainena siku nyingine kwamba kama mtasikia sauti yangu msifanye mgumu moyo wako, kama mtasikia sauti yangu msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tukaambiwa kwamba ikaliko nafasi bado, kwamba imebakia raha ya Sabato, bado iko raha ya Sabato ambayo watu wa Mungu wanaisubiri au watu wa Mungu wanatakiwa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua hakuwaingiza katika ile raha, hakuwaingiza katika ile raha ya Sabato. Kanaani haikuwa raha yenyewe. Sasa tunaona Kanaani, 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 kutokuamini, kutokuamini. Sasa kutokuamini kwao kulisababisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Au kuamini kwao kuliwasababisha nini? Pamoja na kwamba wale walioamini waliingia Kanaani, lakini nao bado walihitaji kuingia katika raha ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Kanaani haikuwa Sabato yenyewe, haikuwa raha yenyewe, haikuwa starehe yenyewe. Ndio maana wanaambiwa iko siku nyingine, imebakia siku ya Sabato, siku ya raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Na hapa kwenye Warumi tunaambiwa kwamba hawa jamaa walipewa sheria, wakawa wanaitafuta haki kwa njia ya sheria. Kilichowafanya wasipate ni kwa sababu hawakuitafuta kwa imani. Na kwa tumeambiwa kwamba kwa nini hawakuingia? Kwa sababu lile neno waliohubiriwa halikuchanganyika na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanatafuta kuhesabiwa haki, sio kuingia Kanaani. Walikuwa wanatafuta haki. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mataifa ambayo hawana sheria ya haki, hawakupewa sheria ambayo kwa kuifuata hiyo watahesabiwa haki. Wamehesabiwa haki, lakini haki ile iliyo kwa njia ya imani. Sasa Israeli pamoja na kwamba amepewa sheria ya haki, lakini ameshindwa kuifikia haki kwa sababu ameitafuta, hakuitafuta kwa imani, bali ameitafuta kana kwamba kwa matendo. Anafanya matendo, usionje, usinuse, usifanye kazi siku ya Sabato ili uhesabiwe haki. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajikwaa katika mwamba wa kwazao. Huo mwamba ni nani? Ni Yesu. Walishindwa kumconsider katika mambo yao, walishindwa kumfanya kuwa haki yao, walishindwa kumfanya kuwa utakatifu wao, walishindwa kumfanya kuwa utoshelevu wao, walishindwa kumuona, wakajikwaa, wakaanguka, wakaipoteza haki waliokuwa wanaitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Narudi hapo. Nikuonyeshe kitu katika Warumi. No, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Haya, nakusomea kuanzia mstari wa 29. Haleluya, haleluya. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye, yaani Yesu, ninyi mmepata kuwa katika kwa yeye Mungu, yani no, narudia. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza na mwenye mwili awaye yote asije akajisifu. Sasa hawa jamaa walikuwa wanatafuta kujisifu kwa matendo yao ya kuishika Sabato, ya kustarehe. Wanataka kuhesabiwa haki kwa kukaa nyumbani, wanataka wahesabiwe haki kwa kutokufanya kazi siku ya Jumamosi. Wamejikwaa katika mwamba ukwazao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajiona wenyewe kwa sababu wanastarehe nyumbani ama wanakutanika Makanisani mwao ama kwenye makutaniko yao, kwa kuishika sheria, kwa kushika siku. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatafuta kuhesabiwa haki, hawaitafuti kwa imani, wanaitafuta kwa matendo. Wamejikwaa katika ule mwamba ukwazao na mwamba uangushao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi Warumi, tunarudi Warumi, lakini twende Wagalatia kidogo. Haleluya. Naanzia mstari wa 8. Tuko pamoja? Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema hapo mwanzo ninyi hamkumjua Mungu na hamkujulikana na Mungu. Kwa mliwatumikia wale ambao kwa asili sio miungu. Lakini sasa mkiisha kumjua Mungu ama kujulikana na Mungu, kwa nini kujitia katika mafundisho manyonge ya awali ambayo mnataka kuyatumikia? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Anasema nawachelea isije ikawa nimepoteza muda wangu bure kwa ajili yenu. Nimewahubiria, nimewafundisha, lakini mnarudi kule katika mafundisho manyonge ya awali. Mnashika siku, Sabato ndio mnataka iwe kibali chenu cha kuingia mbinguni. Sabato inaweza ikaondoa uzinzi. Niwaambie, kushika Sabato inaweza kuondoa uzinzi. Kutokufanya Jumamosi alafu ukazini inafaa? Itakusaidia kwenda mbinguni kwa sababu umeshika Sabato? Ngoja nikwambie, unaweza ukashika Sabato vizuri, lakini hii Sabato haiwezi kuondoa tamaa ndani ya mwili wako. Haiwezi kuondoa uovu ndani yako, haiwezi kuondoa mawazo mabaya kwenye hiyo Sabato unayoshika, kwenye hiyo siku unayoshika, Jumamosi unayoshika. Haiwezi kuondoa. Hata kama utasema mimi Sabato yangu ni Jumapili, hiyo kushika Sabato tu siku ya Jumapili kama Sabato haiwezi kuondoa tamaa ndani yako, haiwezi kuondoa uovu ndani yako, haiwezi kuondoa dhambi ndani yako. Lazima ujue kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema, sio kwa kushika siku wala miezi wala nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, twende Wakolosai. Wakolosai 2. Haleluya. Naanzia mstari wa 20. Tuko pamoja? Tuko 20 tayari. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Leo siendi sokoni.
Leo asifungue duka, lakini bado mtu akisahau chenji yake umrudishie. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema haya mambo ni ibada za kujitungia wenyewe na kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kuzuia tamaa za mwili. Pamoja na kuwa mkali kwa mwili wako, lakini bado mwili una nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi mstari wa 26 no 16. Hapo hapo. Hapo hapo Wakolosai 2. Tumefika. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Haleluya. Nimwambie hayo mambo ni nini? Ni kivuli. Unaposhika siku unatumikia kivuli. Unashika sabato ambayo ni kivuli, haujaja katika sabato yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanatafuta sheria ya haki, wamepewa sheria ya haki, sheria ya kuwafanya wahesabiwe haki, lakini hawakuipata hiyo haki. Sasa tuendelee hapa kwa. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Anashuhudia kabisa kwamba watu wanajuhudi kwa ajili ya nani? Ya Mungu, lakini si katika maarifa, kwa sababu hawajaokolewa. Na kama hawajaokolewa, wanamhitaji Mwokozi. Mwokozi alishakuja. Mwokozi alishakuja. Mwokozi alishakuja. Lakini hawa watu bado wanamhitaji Mwokozi. Kwa Mwokozi hajafika kwa sababu wanamtafuta pasipo maarifa. Unanielewa? Wameikataa haki ya Mungu, wanataka kuithibitisha haki yao wenyewe kwamba matendo yao yawafanye kuhesabiwa haki. Na ndio maana lile neno walilosikia alikuwafaidia kwa sababu alikuchanganyika na imani. Wakaitafuta hiyo haki kana kwamba kwa matendo, si kwa imani. Lakini mataifa ambao ni mimi na wewe tuliipata ile haki, si haki ya matendo ya sheria, bali ni haki inayotokana na imani katika nani? Katika Kristo. Kwa nashangaa, sisi tumepewa sheria ya haki. Sasa hawa wameingiaje huko? Hawa wameikubali haki ya Mungu, wameijua haki ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi hamjaijua haki ya Mungu na hamjaikubali haki ya Mungu. Hamjui haki ya Mungu na mnataka kuithibitisha haki yenu wenyewe. Kwa sababu hiyo mmeshindwa kujitia chini ya haki ya Mungu. Hawa mataifa ndio hawakuwa na haki, lakini wameng'amua kwamba hawawezi kupata haki kwa matendo yao, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wameikubali haki ya Mungu, wameijua haki ya Mungu, wameikubali haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Nao wameamini kwamba Kristo ni haki yao, Kristo ni utakatifu wao, Kristo ni amani yao, Kristo ni ukombozi wao, Kristo ni haki yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Warumi 4:25 inasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki.
Akajisifu. Wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini haki ya Mungu. Maana nini? Walitakiwa kujitia chini haki ya Mungu kwa kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona kwamba wana Mungu sabato yake alistarehe katika kazi ya uumbaji, si ndio? Na wana wa Israeli sabato yao walistarehe kutoka katika ile kazi ya utumwa, sawasawa na Kumbukumbu la Torati ile sura ya 3 sura ya 5 mstari wa 15. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, mimi na wewe tunastarehe kutoka wapi? Tunastarehe katika nini? Tuko kwenye kazi gani? Halo. Sasa tunakuja kwenye sabato yetu mimi na wewe. Nimekuambia kwamba wana wa Israeli Kanaani ilikuwa ni kivuli cha sabato. Na ndio maana baada ya Yoshua kuingiza katika Kanaani, bado ilikuwako ahadi ya kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba bado ikaliko raha ya sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Sasa wao wameingia Kanaani na bado hawakuingia katika raha ya sabato. Kumbe ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwamba tunapoingia katika Kristo tunampokea Yesu Kristo au tulimhitaji Yesu Kristo kwa sababu ya makosa yetu. Utumwa wetu ulikuwa nini? Ulikuwa dhambi. Bwana Yesu akasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nani? Wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Lakini ngoja nisome Warumi 6. Tukitumikishwa kutenda dhambi, kufanya mambo yasiyofaa, tukitenda kinyume na jinsi tulivyotakiwa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tulikuwa watumwa wa dhambi. Ndio maana Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Na ndio maana wana wa Israeli walitafuta sheria yake hawakuipata, lakini mataifa tukaipata kwa sababu tulitafuta kwa imani. Wao walitafuta kana kwamba kwa matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wao walitafuta kwa matendo, sisi tukaipata kwa imani. Kama hii haki, kuhesabiwa haki huku ndiko kuliko kwa kunawataabisha, hata ndio ishara ya Mungu kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, ili wajue kwamba Mungu atamtoa mwanae kwa ajili ya wokovu wa roho zao kutoka katika utumwa wa dhambi na kuwaingiza katika sabato ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kwao ndio iliyokuwa picha halisi, ndicho tutakiwa kufanya, lakini wakashika sheria, wakashika siku, wakashika matendo, wakaikosa sabato, wakaikosa raha ya sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja. Maana yake nini? Hebu wote twende Waebrania sura 4. Waebrania sura 4. Changamka, changamka. Changamka. Waebrania sura 4. Tumefika? Haya, tusome mstari wa 9 na wa 10. Sasa soma kama mtu mwenye uhai ndani yake. 1, 2, 3, twende.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha ya sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu, eh?
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Iko raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na hii raha ya Sabato hatuwezi kuingia kwa matendo, tunaingia kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nafungua fumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafungua fumbo. Wana wa Israeli walitafuta kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ama haki waliokuwa wanaitafuta ndio iliyokuwa starehe yao. Ndio iliyokuwa starehe yao, ndio iliyokuwa sabato yao ya kweli. Haki walikosa kwa sababu walitafuta kana kwamba ilikuwa matendo, si kwa imani. Lakini mataifa wakaipata kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba imebakia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama Mungu naye alivyostarehe katika kazi zake. Kazi yangu mimi na wewe ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni namna tunavyoweza kufanya ili tuweze kupata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yangu mimi na wewe ilikuwa nini? Tabu yetu ilikuwa nini? Mahangaiko yetu ilikuwa nini? Ilikuwa ni tufanye nini ili tupate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ili msumbua Mika mno. Mama Mika 7. Tusikilize. Andika alafu sikilize.
Nimkaribie Bwana na kitu gani
Sikia. Nimkaribie Mungu na kitu gani?
na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Nitawezaje kumsogelea Mungu? Nifanye nini? Nitoe nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
Nitafute sadaka za kuteketezwa zitanipa kibali mbele za Mungu?
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
Nitafute ndama za umri wa mwaka mmoja kama vile Musa kule Misri?
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta?
Nikatoa makondoo na maelfu ya mafuta ya malita ya mafuta, mito ya mafuta, mapipa ya mafuta, nikamtolea, atapendezwa nayo?
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
Nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa mwili wangu kwa kosa au kwa dhambi ya roho yangu. Chukua mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema nimkaribie Mungu na nini? Nitoe angalau mzaliwa wa kwanza, nitapata kibali mbele za Mungu. Lakini huyu mzaliwa wangu wa kwanza ni mzaliwa wangu wa kwanza wa mwili wangu, na hii kosa na hii dhambi ni dhambi ya roho yangu. Mungu atanikubali? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walishindwa kuingia katika raha ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu walitafuta kwa matendo. Walijua kwa matendo yao watahesabiwa haki. Kwa matendo yao watastarehe, watashinda dhambi, watashinda uovu, watapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunapata kibali mbele za Mungu kwa imani katika kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tukiamini kwamba alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo sisi ni wenye haki kwa kile alichofanya kwa ajili yetu kwa msalaba wake. Na yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nichambue hapo. Yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Wewe unapoingia katika raha ya Mungu, unapoingia katika sabato ya Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, Unastarehe katika kazi yako. Kazi yako ilikuwa nini? Kazi yako sio kwenda ofisini Jumamosi au Jumapili, sio kazi yako hiyo. Hiyo Mungu haitambui. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo haiwezi kukupa kibali mbele za Mungu au ukubalike au ukataliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kukataliwa mbele za Mungu kwa sababu umeenda kazini Jumamosi au Jumapili au Ijumaa. Lakini hauwezi kukubalika mbele za Mungu kwa sababu kwenda kazini Jumamosi au kwenda kazini Ijumaa au kwenda kazini Jumapili au Jumatatu. Sio kazi anayosema Mungu. Mungu alistarehe katika kazi yake ya kuumba. Wana wa Israeli walistarehe katika ule utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tumestarehe katika nini? Tulikuwa tunatafuta nini? Shida yetu ilikuwa nini? Shauku ya moyo wetu ilikuwa nini? Tupate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulikuwa tunatafuta ni namna gani tutamkaribia Mungu, ni namna gani tutapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo struggle zote tulizokuwa tukifanya, mahangaiko yote tuliyokuwa nayo yanakoma tunapoingia katika Kristo Yesu, kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ngoja nisome Wakolosai mstari wa naanzia 23. Sawa eh? Asema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Nanyi maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hapo hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna Myahudi mwenye sheria wala Myunani asiye na sheria. Myunani ni mimi, Myunani ni wewe, hatukuwa na sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao waliokuwa na sheria, waliokuwa wanashika sabato, na sisi tusio na sheria, wale walikuwa wanashika sabato siku. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatukuwa na sheria ya kutaka tushike sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi tulikuwa tunataka kuingia katika raha ya nini? Ya sabato. Wao wanaingia kwa njia ya imani na sisi tunaingia kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumwa, mtu huru, muungwana na mshenzi, wote ni wamoja. Hata kama nilikuwa mshenzi kiasi gani, Bwana Yesu apewe sifa, katika Kristo Yesu nimepata haki ya kumkaribia Mungu. Hakuna muungwana yeyote ambaye anaweza akasimama mahali hapa akasema yeye alikuwa safi, maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Wale waliokuwa nafikiri kwamba wakiingia katika Kanaani watapata ile raha ya Sabato alafu hakupata, wanatakiwa kuiamini kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuiamini kazi ya msalaba watakuwa wamemwamini Yesu Kristo, na kwa kumwamini Yesu Kristo watakuwa wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kwa kumwamini Yesu Kristo watakuwa wamehesabiwa haki. Kwa hiyo mpaka leo hawajastarehe. Ngoja nikwambie watakatifu wa Mungu, huwezi kulinganisha sabato ya Wayahudi na sabato ya Mungu. Unanielewa? Wala huwezi kulinganisha sabato ya Wayahudi na sabato yetu leo. Umenielewa? Mungu alistarehe siku ya saba, lakini kilichomfanya starehe ni nini? Kilichomfanya starehe nini? Baada ya kumaliza kazi, akaona kila kitu alichokiumba ni chema na tena ni chema sana, akastarehe.
Sasa utaniambia mpaka leo Mungu anashika Sabato, nitakushangaa. Mungu leo hawezi kushika Sabato. Mungu leo hawezi kustarehe. Halo? Mungu leo hawezi kustarehe. Na ukiniambia kwamba Mungu amestarehe leo anashika Sabato, nitakushangaa sana. Kwa nini? Alistarehe baada ya kuona kwamba kila alichokifanya ni chema na tena ni chema sana. Je, leo ni chema sana? Leo ni chema sana. Na ndio maana lazima mtu uliyeokoka usimame kwa ajili ya Injili. Kwa sababu mambo yote unayoona yanatokea duniani yote yanamfanya Mungu asistarehe. Hawezi kustarehe wakati alitoa mwanawe afe msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hakutaka mtu yeyote afe pasipo kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu Isaya, mama soma Isaya 53.
10:11.
Na naomba usikilize, acha kuhangaika, sikiliza.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha.
Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha Yesu Kristo.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi,
Utakapofanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa dhabihu kwa dhambi zako, utakapofanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa sadaka kwa dhambi zako,
ataona uzao wake, ataishi siku nyingi,
ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Na mapenzi ya Mungu aliye hai yatafanikiwa mikononi mwa mwanaye.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake
Sikia, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
na kuridhika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay, endelea.
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwaminifu atawafanya wengi kuwa wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu atachukua maovu yao, aliyachukua maovu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapoifanya nafsi yake kuwa sadaka kwa dhambi, kwa dhabihu kwa dhambi zako, ndipo anapoona taabu ya nafsi yake na kuridhika, ndipo anapokuja katika raha ya Sabato, ndipo anapostarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuokoka kwako, kuikubali kazi ya msalaba aliyofanya kwa ajili yako, ndio unamfanya Yesu aje kwenye starehe. Lakini hawezi kustarehe kwa sababu wewe umeokoka. Anataka starehe baada ya kuona watu wote wameokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapoona kila mtu amekuja katika ufalme wa Mungu, atakapoona jehanamu imebaki bila mtu, atakapoona Ibilisi hana mtu wa kumtumia tena, atakapoona wachawi wameokoka, waganga wameokoka, waganga wameokoka, wala rushwa wameokoka, mafisadi wameokoka, hapo ndipo atakapostarehe. Huwezi kuniambia leo Mungu anastarehe. Huwezi kuniambia Mungu leo anashika Sabato. Ashike Sabato kwa raha gani? Na ndio maana ukitaka Bwana astarehe, hebu fanya kazi yake. Hebu wahubirie wale walio wenye dhambi wapate kumwamini Yesu, wapate kuokolewa, wapate kuondolewa dhambi. Haleluya, haleluya. Mimi sijui kama unanielewa. Eti Mungu alistarehe siku ya saba, Mungu alistarehe siku ya saba, na wewe ustarehe siku ya saba. Mungu bado anastarehe kama wewe? Hebu nikuulize swali. Mimi nakuuliza swali. Nikuulize swali. Unawezaje kuacha kufanya kazi wakati Mungu yuko kazini? Yeye aliyekuajiri yuko shambani, wewe unaweza ukalala nyumbani. Unasema starehe ya Bwana. Starehe ya Bwana, yeye Bwana angekaa nyumbani ndio ujue starehe ya Bwana. Bwana yuko kazini, wewe unaenda kustarehe nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoingia katika Kristo ndipo unapoingia katika raha ya Sabato. Unanielewa? Unapoingia katika Kristo, yeye ndiye Sabato yenyewe, yeye ndio raha yetu ya Sabato, yeye ndio starehe yetu, yeye ndiye aliyekomesha mateso kwa ajili yetu, yeye ndiye aliyekomesha misiba kwa ajili yetu, yeye ndiye aliyemkemea yule aliyekuwa akitukimbiza kwa hasira, yeye ndiye aliyetutoa katika mikono ya mtesi, yeye ndiye aliyetutoa katika meno ya Sifa. Yeye alitutoa katika makucha ya dubu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ametupa kustarehe. Na ndio maana imeandikwa, hakuna aliyekimbia kwake akatahayarika, hakuna aliyekimbilia kwake akaona haya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Bwana Yesu mwenyewe anasema, njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Shilingi ngapi? Pastor njoo. Shilingi ngapi? Nani anaitaka? Nani anaitaka? Niko serious. Nani anaitaka? Nani anaitaka? Uko serious unaitaka? Haya, anaitaka mimi nairusha. Atakayechukua ndio. Atakayebahatika kuishika ndio. Mimi niko serious, sio kama unatania. Haya. Tarusha hapa katikati. Tarusha hapa katikati. Kwa sababu siwezi kurusha huku na huku, nitarusha wapi? Katikati. Au kuna mwenye change hela. Ya hela, mwenye change. Ili ziwe nyingi. Kuna mwenye change.
Soma iko vizuri. Watu wa vijana.
Hizi hela kwa hiyo anayetaka hela atapata. Moja, mbili.
Kaichukua Rita. Kaipata ile.
Haya, wangapi wamepata? Wangapi wamepata? 1, 2, 3, 4, 5. Mwingine yuko wapi? Nimerusha hela 6. Au kuna mtu kapata 2? Bwana Yesu apewe sifa. Umeona walivyogombania hiyo hela? Kwa nini? Kwa nini? Nimefanya hivyo kuonyesha mfano kwamba vitu unavyoviona vya maana havina maana kwako kama ile neno linalohubiriwa kwako. Unanielewa? Unapolipokea neno la Mungu, lipokee kama zawadi, lipokee kama sadaka kutoka mbinguni, lipokee kama kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatafuta neno kama hili hawalipati. Unanielewa? Sasa wewe unapata neno la neema ya Mungu na kutoa kwenye giza na kuleta kwenye nuru, unabaki kama umepigwa nani chanjo ya corona. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wenye shauku na neno la Kristo ndio unaopokea ile neno na kuwika. Lakini amen, kama hujarogwa ni Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupa maarifa juu ya uhuru wako, juu ya ushindi wako, juu ya baraka zako, juu ya haki yako, juu ya mafanikio yako, juu ya uzima wako wa milele. Alafu amen. Mnuyula fofunda. Mnuyula fofunda wana. Bwana Yesu apewe sifa. Nina sisahau usemi. Sisahau usemi. Lakini shetani mwenyewe anashangaa. Anasema hawa watu kama wangekuwa wanasikiliza hiki wanachofundisha na kukishika, tusingeweza kuja hapa. Tusingeweza kukaribia hapa. Lakini kumbe shetani anashangaa.
Watu mbona wanafundishwa vitu wa dini halafu wanakuwa kama hawapo? Shetani mwenyewe anashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu pastor. Unapoingia katika Kristo, unapomwamini Yesu Kristo, unamwamini kwa imani, unapokea ile haki kwa njia ya imani, unaingia katika ile raha ya Sabato kwa imani. Unaingia wapi? Unaingia katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaingia katika Kristo. Yeye ndiye raha ya Sabato. Yeye ndiyo starehe yako. Yeye ndiye aliyebeba huzuni zako. Yeye ndiye ambaye kwa kupigwa kwake uliponywa. Yeye ndiye aliyechukua dhambi zako na za kwangu zilizotutaabisha hata tukakosa mahali pa kuzitua. Bwana Yesu apewe sifa. Tukakosa msaada wa kuziondoa dhambi. Ndio maana Mika anasema nimkaribie Bwana, nimkaribie Mungu na nini? Sisi tunayo sababu ya kumkaribia Bwana, tunayo sababu ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Mika alikuwa anataabika, anatafuta jibu. Sisi tunalo jibu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tumehesabiwa haki katika yeye. Yeye ndio raha yake ambayo wana wa Israeli walishindwa kuipata. Yeye ndio starehe yetu ambayo wana wa Israeli walishindwa kuipata. Walishindwa kuipata kwa sababu waliitafuta kana kwamba kwa matendo. Walitafuta kuithibitisha haki yao wenyewe, wakashindwa kujitia chini ya haki ya Mungu. Unapoingia katika Kristo, unaingia katika raha ya Sabato kwa kujitia chini ya haki ya Mungu, kwa kumwamini Yesu Kristo aliyefanyika kwetu kuwa ukombozi na utakatifu na haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sabato sio siku. Sabato ni Kristo. Unanielewa? Sheria. Kwa hiyo Sabato sio siku, Sabato ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Sabato sio siku, Sabato ni mtu. Huyo mtu ambaye ukiingia ndani yake unastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Sabato ni mtu aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu ili atutoe katika taabu zetu, aliyebeba dhambi zetu, aliyebeba adhabu yetu, ambaye adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Huyu ndiye starehe yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kustarehe pasipokuwa na amani. Ili ustarehe lazima uwe na amani. Yuko aliyeadhibiwa, yuko aliyechukua adhabu ili wewe na amani. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Huyu ni Kristo. Na ndio maana Efeso 2:14 anasema kabisa kwamba yeye ndiye amani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unashika siku ili kumpendeza Mungu, wewe unashika siku, unashika kivuli. Kwa sababu kama kwa kushika siku wana wa Israeli walipoingia katika Kanaani wangestarehe kweli, basi siku ingekusaidia. Lakini kama ikuwasaidia wao, haiwezi kukusaidia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaingia katika Kristo, sheria zote zimefanyaje? Zimekoma. Kristo anakuwa kila kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unahesabiwa haki. Sasa sitaingia sana kwenye kuhesabiwa haki, kwa sababu na kwenye kuhesabiwa haki kuna siri. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini ninachotaka kusema nini? Kila mtu hapa ana struggling yake, ana mambo anayoyatabikia, ana mambo anayoyahangaikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na haya mambo huwezi kuyafanikisha kwa jitihada zako mwenyewe, kwa nguvu zako mwenyewe, kwa kushika matendo ya sheria. Mimi naipenda sana hii ya corona. Yaani ya corona imenikosha kweli. Naipenda kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu chanjo imekuja. Safi. Excellent. Watu wanachanjwa lakini bado wanavaa barakoa. Watu wanachanjwa lakini bado wanasanitize. Watu wanachanjwa lakini bado wananawa maji tiririka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu yote ambayo unaweza kufanya hawezi kuwa usalama wako, hayawezi kuleta katika raha ya Sabato, hayawezi kufanya ustarehe. Unanielewa? Utafanya yote lakini hautastarehe. Imebaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu wale hai, na hii raha ya Sabato ni Yesu Kristo peke yake. Starehe katika kazi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie, hata kama ukachanjwa bado unaweza kuambukizwa, hata kama ukavaa barakoa bado unaweza ukaambukizwa, hata kama ukasanitize bado unaweza ukaambukizwa, hata kama ukaoga maji tiririka na sio kunawa unaweza ukaambukizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaitaka raha ya Sabato, unataka starehe ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Naye ni Kristo. Ndio maana nasema hata kama umechanjwa unamhitaji Yesu. Hata kama unanawa maji tiririka unamhitaji Yesu. Hata kama unaoga maji tiririka unamhitaji Yesu. Hata kama una sanitize unamhitaji Yesu. Yeye ndiye starehe ya kweli. Yeye ndiye atakayefanya yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanae katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria, maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu, ili mahitaji ya sanitizer, ili mahitaji ya chanjo, ili mahitaji ya nini, maji tiririka, ili mahitaji ya barakoa yatimizwe ndani yetu sisi, tusienenda kwa jinsi ya mwili, kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Kwa wanaochanjwa na wachanjwe, lakini wasisahau wanamhitaji Yesu, kwa sababu chanjo haiwezi kuokoa. Wanaooga maji tiririka na waoge, lakini wanamhitaji Yesu, kwa sababu hayo maji hayawezi kuokoa. Wanaovaa barakoa wajue kwamba wanamhitaji nani? Yesu, kwa sababu barakoa si usalama. Bwana Yesu apewe sifa. Uko usalama wa kweli ambao ukijumuisha vyote hivyo na vingine ambavyo havijatajwa, yeye ni jibu katika mambo yote. Najua kuna tabu unazopitia, kuna changamoto unazopitia, unafanya kila jitihada. Nakwambia huyo ndugu yako hawezi kukusaidia, hawezi kutoa katika tabu. Huyo kaka yako na nyanya yako na mama yako hawezi kutoa katika hiyo tabu. Yuko aliyetaabika kwa ajili yako ili utoe katika tabu yako. Huyu Yesu Kristo ndiye raha yako ya Sabato, ndiye starehe yako ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanipunja sauti hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kuna mambo mengi tunapitia, lakini tusipoyajumuisha katika Kristo hatuwezi kupata maana halisi ya kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Nataka nikwambie tumeitiwa kwa maisha ya ishara na ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Mgema amesifiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kuna mahali unataka kufika. Najua kuna kwazo unataka kupita. Unataka kuvuka hicho kikwazo, unataka kuvuka hicho kizingiti, lakini hautavuka kwa msaada wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hautavuka kwa ushauri wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hautavuka kwa kujifungia ndani na kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Utavuka kwa sababu umeamua kuikubali haki inayotoka mbinguni ambayo ni Yesu Kristo. Umeamua kuipokea starehe ya kweli.
Tunaambiwa neno la Mungu linasema kwamba yeye aaminie hatafanya haraka, kwa sababu ukifanya haraka utajikwaa katika ule mwamba uangushao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake. Mwamini yeye, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini kwa mambo yako yote, mwamini kwa mahitaji yako, mwamini kwa ndoa yako, mwamini kwa uhuru wako, mwamini kwa ajili ya kuwekwa huru katika vifungo vyako, mwamini yeye peke yake. Kwa nini yeye aaminie hatafanya haraka, atastarehe? Kwa sababu anajua yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema yeye atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa nini? Japokuwa huoni unashukuru. Kwa nini unashukuru? Unaamini. Kwa kuwa nasi tuna roho ile ya imani, roho ile ya imani kama ilivyonena, na aliamini na kwa sababu nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Na ndio maana tunashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini. Na ndio maana naambia asizimie mtu moyo. Hata kama utasikia tufani kaskazini, usizimie moyo, mgeukie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utasikia watu wanakufa, usizimie moyo, Yesu yuko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawezaje kuogopa mauti wakati kuna aliyekubali mauti kwa ajili yetu sisi? Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Hatutaondoka duniani mpaka tumemaliza muhula. Unachotakiwa ni kuamini kazi aliyofanya kwa ajili yako. Unachotakiwa ni kuamini ile kazi kwamba ndio iliyokuleta katika raha ya Sabato ya kweli. Yeye ndio starehe yako. Yeye ndio starehe yako. Yeye ndiyo Sabato yako ya kweli. Huduma yangu si Mungu wangu, ingia katika raha ya Sabato. Yeye amini hajafanya haraka. Oh Bwana Yesu, maumivu haya yamechukua muda mrefu. Mbona wengine wanaombewa wanatembea, lakini mimi ya kwangu bado yapo. Ingia katika raha ya Sabato. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, Kristo ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakushinda kwa ajili yake, yeye hakuwa na vita, alishinda kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakuwa na vita, vita ilikuwa juu yako, alishinda kwa ajili yako. Hakuziacha mbingu kwa ajili yake, aliziacha kwa ajili yako. Anashughulika na tabu yako, tabu zako zinamuhusu, tabu zako zinamuhusu, anazishughulikia. Jipe moyo, hajakuacha. Hata kama unaona hakuna jinsi utakavyovuka, njia ipo, yeye ndiye njia. Yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa ya kuona kwamba elimu yako haiwezi kukusaidia kufika unapotaka kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Kuna binti mmoja ni mshirika wa Sinagogi la Kristo, yuko Dar es Salaam. Nikimtaja jina labda inaweza ikawa mbaya, lakini wengi wanamfahamu, mdogo wake Magdalena. Huyu binti alikuwa amemaliza chuo kikuu, vyeti vyake safi, lakini akiomba kazi, akituma maombi, akiitwa interview ya kwanza, biashara imeisha. Akaja kumtembea dada yake hapa, dada yake akamleta kanisani. Akaja kuniona mchungaji nini na nini, nikamweleza tena, nilikuwa naenda Dodoma, nikamwambia mchungaji, huyu binti utaonana naye kweli. Nikamwambia ulete vyeti vyako kwa mchungaji. Akaleta vyeti kwa mchungaji. Mchungaji akachukua vyeti akaviombea. Sasa baada ya kuombea vile vyeti, mchungaji alipoombea vile vyeti, yule binti aliporudi nyumbani akalala, akaona cheti chake ni nusu, kiko nusu, nusu nyingine iko porini, iko msituni, nusu nyingine iko msituni. Yeye ana nusu, nusu iko wapi? Msituni. Akarudi akamwambia mchungaji, mchungaji akaomba. Ameondoka hapa akarudi Dar es Salaam, akanipigia simu, mchungaji, Kuna kazi imetoka za TANROADS. Nikamwambia apply, aka apply. Akaitwa kwenye interview. Aliyoitwa kwenye interview, akasema mchungaji nimeitwa. Nikamwambia nenda unapata kazi. Akaenda. Amefanya interview, kaitwa ya kwanza. Akasubiri kama watamuita tena, maana amezoea akiitwa ya kwanza haruitwi tena. Ya pili akaona ameitwa. Akashangaa, akaniambia wameniita tena. Nikamwambia nenda, kazi unayo. Sasa siku ananipigia anasema, mchungaji, rafiki yangu amenipigia kwamba ameshaitwa kazini. Nikamuuliza wasiwasi wako nini? Akasema mimi hawajaniita. Nikamwambia zamu yako bado, utaitwa, subiri. Alipokata simu kwangu, simu ikaingia kwake, wanamuita kazini. Alipokata simu akapiga kwangu, wameniita, wameniambia niende. Nikamwambia huyo ndiye Yesu. Kwa unaweza ukawa na vyeti vizuri lakini visipate kibali cha kukupa kazi. Unanielewa? Unaweza ukawa unaongea lugha nzuri lakini wale wa kuchapia wakapata kazi wakakuacha. Unanielewa? Unaweza ukawa na elimu na ufahamu mkubwa lakini ukashindwa maswali madogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye hekima yetu. Haleluya, haleluya. Bila yeye sisi hatuwezi chochote. Tunapoingia katika yeye tunastarehe katika kazi zetu zote. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitaabika kwa ajili ya kazi zetu zote. Ana majibu kwa mambo yote yanayotuhusu sisi. Shida inatoka wapi? Ni wachache wanaomtambua katika taabu zao. Ni wachache wanaojua kwamba hakuna raha ya sabato nyingine isipokuwa yeye. Ni wachache wanaoweza kustarehe katika Kristo wakati wa mawimbi, wakati wa moto, wakati wa maji mengi, wakasema wewe ndiye Bwana ustahilie kuabudiwa na kutukuzwa, Simba na mwana kondoo, wewe uliyechinjwa ukaninua na kuwanunua watu wote ulimwenguni kwa damu yako. Wewe ndio ambaye wachawi wote, waganga wote, wawanga wote, shetani na majeshi yake kuzimu wanasema wastahili wewe mwana kondoo kupokea utukufu na baraka na heshima. Ngoja nikwambie, kama wanaanguka wanakiri kwamba astahili mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yangu, wanawezaje kuzuia kusudi lake? Kuanguka kwao tu mbele ya Kristo kunatosha kunifanya mimi nimsifu na kumtukuza juu ya watesi wangu. Mwambie jirani yako, usizimie moyo, usizimie moyo. Shanduka, mwambie shanduka, mwambie rukaruka, mwambie furahi, kwa sababu mtetezi wako yu hai. Yuko yeye aliyetaabika kwa ajili ya taabu zako. Yuko yeye ambaye alikubali kubeba shutuma na malaumu waliokulaumu juu ya mwili wake. Yuko yeye aliye majibu yako na starehe yako na amani yako na nguvu zako katika kila vita. Starehe, kwa sababu yeye ndiye starehe yako. Yeye ndiye Bwana wa Sabato, naye ndiye Sabato yenyewe. Kuna watu wanajiuliza, huyu mume wangu atabadilika lini? Nasema yeye Kristo uliye naye ndiye raha ya Sabato kwako. Huyo mume wako alishashughulikiwa katika kazi ya msalaba. Ngoja nikwambie, mume wako sio jaribu kwako, wala usije ukajidanganya. Mume wako si jaribu kwako. Yesu alijaribiwa kwa ajili ya majaribu hayo. Yesu alijaribiwa kwa ajili ya mume wako. Yesu ndiye aliyejaribiwa, wala sio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Alijaribiwa katika ule msalaba na akashinda, na kama ameshinda, huyo sio jaribu tena. Hiyo kazi yako sio jaribu kwako, kwa sababu yuko aliyekubali majaribu kwa ajili ya kazi yako, yuko aliyeteseka kwa ajili ya kazi yako, yuko aliyeumiza kwa ajili ya kazi yako, yuko aliyechoma mkuki kwa ajili ya kazi zako, ili wewe usione majaribu, umuone yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna tunachoweza kufanya kujiokoa katika taabu yoyote. Yuko aliyetaabikia wokovu wetu, yuko aliyetaabikia uhuru wetu, yuko aliyetaabikia starehe yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama aliyofanyika kuwa haki kwetu, amefanyika kuwa starehe yetu, amefanyika kuwa raha ya sabato kwetu, ili sisi tustaabike tena. Taabu yetu na mahangaiko yetu yawe kumtafuta yeye usiku na mchana, kumwabudu na kumtukuza, kumpa sifa na heshima na utukufu. Tukigeuka tunamwambia wastahili, tukilala tunamwambia wastahili, tukiamka tunamwambia wastahili, tukitoka tunamwambia wastahili, tukiingia tunamwambia wastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anataka kudanganye uone kwamba ana nguvu juu yako au mateso yamezidi kwako. Hayajazidi bado, hamjafanya vita hata kumwaga damu. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko aliyefanya vita hakumwaga damu tu, alitoa uhai kabisa kwa ajili yako, ili wewe usishindwe na jaribu lolote, ili wewe usitaabike hata kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Amefanyika kuwa raha ya Sabato. Uko ndani ya raha ya Sabato. Utasema mbona bado nateseka? Ukijua alichofanya kwa ajili yako pale msalabani, huwezi kuona hali yako kama mateso. Unapoona mateso katika imani yako ya Kristo, kama unaweza kupiga magoti, hebu piga magoti. Unanielewa? Hata kama ni njiani, hata kama ni shambani, hata kama ni nyumbani, hata kama ni jikoni, hata kama ni chumbani, hata kama ni chooni, hata kama ni popote utakapojisikia wakati huo, hebu piga magoti. Na unapopiga magoti, mwambie Bwana Yesu, wewe ulitaabika kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo siwezi kuangalia mateso, naangalia kazi uliyofanya msalabani kwa ajili yangu, kwa sababu hakuna chochote kilichopungua ili mimi nipate kuhesabiwa haki ya kupata hiki ninachokitaka, au kupata uhuru, au kupata kazi, au kupata biashara, au kutoka katika uhitaji. Yote uliyataabikia pale msalabani kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo sitaomba nitakusifu, sitaomba nitakushukuru. Asante kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya jinsi ulivyotaabikia na kushughulikia swala langu katika huo msalaba. Unastahili sifa na heshima na utukufu, maana uweza ni wako, ukuu ni wako, baraka ni zako. Weka masata. Lazima tuwe na maarifa ya kimbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwe na maarifa ya kimbingu. Unanielewa? Hakuna hali yoyote unayopitia ambayo Yesu hakuishughulikia pale msalabani. Hakuna uhitaji ulionao leo ambao Yesu hana majibu katika msalaba wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama alishughulika, wewe unahangaika nini? Unastarehe. Wakati Mungu anatupa maelekezo kwamba sisi ni mlima wa nyumba ya Bwana, alieleza kwamba tuko katika kilele na sisi ni kilele. Unanielewa? Kilele. Okay, nichukulie kwa wale tunaendaga mlimani, mliowahi kupata neema ya kwenda mlimani. Ukishapanda ule mlima, ukifika kileleni nini kinatokea? Wengi ukimpa dakika 5 utakuta amesinzia. Amerelax. Umenielewa? Amerelax. Amestarehe. Amepumzika. Unanielewa? Baada ya taabu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuko kileleni, tuko katika resti, tuko katika pumziko ambaye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapoingia katika pumziko ambaye ni Kristo, na sisi tunafanyika kuwa pumziko kwa wengine. Anayetufikia ana resti, anapumzika. Na ndio maana unakuta watu wanakuja wamerogwa huko, watu wanakuja na magonjwa huko, wakifika hapa tabu yao inakoma. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni resti katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa sababu wewe uko katika raha ya Sabato, yeyote anayefika kwako anakuwa ameingia katika raha ya Sabato.
Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyetustarehesha ameweka ndani yako uwezo wa kustarehesha wengine kwa jina lake. Ukawafuta machozi yao, ukaondoa misiba yao, ukaondoa mateso yao, wakasahau aibu, wakaja kwenye furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako.